Hivyo mwanangu, una akili vizuri kweli? Una akili zako kabisa zimenyooka kabisa, unajielewa kabisa kama mwanaume rijali. Eh? Yaani unajua kabisa Sada ni shemeji yako na mimi nina mahusiano naye na unajua kabisa A to Z, yani kuanzia 1 2 3, unajua kabisa kila kitu ambacho kinaendelea juu ya mimi na Sada. Anakusogelea kabisa, anakukisi na wewe kabisa umemchungulia macho yako unakubali kabisa anakukisi. Si ndio? Tena mbele yangu.
Sasa mimi ningefanyaje sasa? Kwa nini nimemforce wewe? Kwa mimi nimemshika mkono. Mtu mwenyewe kataka kisi na mimi nimemkisi. Anahitaji faraja kutoka kwangu. Naomba faraja tu.
Ah, faraja, si ndio? Faraja. Kwa shemeji yako wewe unamfariji, si ndio? Eh? Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo umechukua simu yako ukampigia Sada simu na kumuita aje hapa, na aliyakuwa unajua mimi humu ndani niko na mwanamke. Si ndio? Aje kunifumania ili roho yako irizike, si ndio?
Mimi? Hapo mimi sijampigia simu. Sijampigia simu mimi kabisa. Mungu tuna maajabu yake. Ye Mungu mwana. Akitaka kuonesha kitu kizuri hapa duniani naye pia anaonyesha vitu vyake, mistari yake. Hauwezi kufanya mwenzako ubaya na yeye pia ukafanyia eti uzuri. Ubaya kwa ubaya. Mungu kamuonyesha njia kaja mwenyewe pale kanikuta pale. Kama nimepiga kisi na mimi kisi.
Kwa mwanangu nisikilize kwa makini. Tena nisikilize kabisa, sikio lako liwe wazi kabisa. Humu ndani tunaishi wawili. Sipendi masuala ya kufuatiliana. Tunakula vizuri, tunalala vizuri, kazini tunaenda vizuri, na mambo mengine tunashirikiana vizuri. Kwenye masuala ya mahusiano na yenyewe yawe vizuri hivyo hivyo. Sitaki masuala ya kufuatiliana. Wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Japokuwa tunaishi wote humu ndani. Hasa hizo chokochoko ambazo umezianzisha. Oya, na hili game ambalo umelianzisha, mimi ndo nitakayelimaliza.
Kwani Raja ananifanyia hivi? Mwanaume namfanyia kila kitu, lakini ananifanyia vitu vya ajabu. Mbona ananizalilisha? Kwani kama kuna kitu ambacho sijawahi kumpatia, mbona hajawahi kuniambia? Mbona hajawahi kuniambia kama simridhishi, sifanye chochote? Inafikia hatua ya kuniletea mwanamke kweli? Inaniuma. Sitaki kuamini, sitaki kuamini kama ni yeye alionifanyia hivi, lakini inanibidi ya, lakini namshukuru. Asante Mungu kwa kunionyesha hili. Huenda nikiendelea kufumba macho kwa muda mrefu. Asante, asante Mungu.
Vipi?
Poa, karibu.
Asante, naona umepoa mwenyewe.
Ya, kwa sababu sina cha kufanya, nitafanya nini?
Mbona kupo kimya? Uko peke yako, mfanyakazi wako ameondoka?
No, mbona yupo? Sema kapumzika tu.
Nzuri, ila unajua na joto hapa, hata maji ya kunywa ningepata kidogo.
Eliza! Eliza!
Abe!
Niomba maji.
Vipi, unaishi naye vizuri?
Naishi naye vizuri. Laiti kama ningekuwa siishi naye vizuri, nadhani unanifahamu vizuri. Ningeshamfukuza muda mrefu.
Jambo la heri maana
Ana nidhamu kiufupi.
Shikamoo. Shikamoo tena. Marahaba. Mzima. Ila alikuja cheusi hivi kinang'ang'aa.
Wewe naye.
Kweli mjini wa kudanganya. Ni mjini wa kudanganya. Yaani kilikuja cheusi hivi kishaanza kung'ang'aa. Sawa.
Mambo yako.
Haya, asante. Alafu sasa kishaanza shape fulani hivi. Hajanileta mdomo koma. Poa. Una ratiba gani? Alafu upo upo, hata simu ashindwa hata kunipigia.
Kikweli leo sina ratiba yoyote ile. Napumzika tu nyumbani basi.
Kwani hujui kama leo weekend? Weekend siku ya kutoka mtu na mpenzi wake. Wewe una mpenzi na mimi nina mpenzi. Tufanye tutoke, tuende tukaogelee, tukanywe. Yaani leo siku ya kula kuku, mbuzi. Alafu tunaniambia una ratiba yoyote.
Yeah, naelewa lakini siko sawa kwa mimi sitaweza kutoka.
Bana, usiniambie hivyo. Mimi nishaongea na mpenzi wangu, tushaelewana kila kitu. Yaani mpaka benki ameenda kutoa hela.
Wewe Boni. Boni. Oya.
Niambie ndugu.
Mimi nimekaa hapa nimeamka na jambo moja leo. Unajua Boni, tumekaa hapa kwa muda mrefu, tumekaa vizuri kabisa. Mambo mengi tumefanya mimi na wewe. Na kwa sasa tuna muda tuko wote hapa. Lakini mimi nimeamua kitu kimoja kwa sababu kutokana na hizi misha ambazo zimejitokeza hapa katikati na mambo yangu tu binafsi ambayo mimi nakuwa naona yanaenda sivyo ndivyo kwa sababu yako. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nimeamua ni bora wewe ujikatae.
Kama sasa mimi ndio niende wapi sasa? Sasa si swala hilo la kaa la kuongea sehemu ya kufanya na mambo mengine yaendelee. Kuna swala la kufukuzana tena hapo kaka ndugu yangu. Wewe unajua kabisa kama mimi mjini hapa mimi ni mgeni. Alafu ndo ndugu yangu. Unaona vizuri? Alafu wewe ndo unanipa janja yani za kuishi hapa mjini. Kama mimi nimekosea, tuna kama wanaume tunakaa chini tunasawazisha masuala ambayo tumekoseana, tunaweka sawa. Kuna swala kugombana hapo kaka. Alafu pia isitoshe, mimi sio kama siwezi kwenda nyumbani. Wewe unajua kusafika. Kama nyumbani kuna kila kitu. Mimi nakuwa nitabweteka, nakuwa mvivu, nakuwa sio mchapakazi. Hapo napoishi naona kabisa kuna changamoto ya maisha, kuna kupambana, kuna kujituma kama mwanaume. Lakini ukisema eti niondoke leo au kesho, nitakuwa mimi nani mimi? Yaani nitakuwa mimi zumbukuku. Kaka, wanipa maisha, wanipa madili, pia wanipa ubaka kama ujanja. Si unafahamu vizuri? Usifanye hivyo mwanangu wangu. Tumalize tofauti zetu. Haina haja ya kuondoka mwanangu. Kwa nini uondoke?
Nisikilize, nisikilize Boni. Mimi ni mtu mzima na mpaka nafikia hatua ya kukaa na kufikiria na kuchukua maamuzi kama haya, ina maana tayari maamuzi yangu nimeshayapima na nimeshayachuja na nimeshajua kila kitu ambacho nafanya ni sahihi na ambacho hata kama sifanyi sahihi ni maamuzi yangu na ni uhuru wangu. Umeelewa? Hapa nazungumzia uhuru wangu yani. Boni, mimi nimeona ukiendelea kukaa humu ndani unanibana. Mademu zangu wanakuja, yani inakuwa nafikia hatua mimi yani nikipata demu nianze kufikiria tena na wewe. Yaani napata demu hapo na kuwaza na wewe tena na wewe upo nyumbani. Si unanielewa? Kwa mimi siwezi kuwa naendelea na wanyima raha mademu zangu au mimi mwenyewe najikosesha amani kwa sababu yako. Hata mimi sina mengi ya kuongea.
Kaka nisikilize basi. Hamna wewe usifikie huko.
Mimi kila mwanamke wako anayekuja nitamwambia hiki chumba cha kwako wewe. Mimi pia nitakupisheni, mtaenjoy. Nitakubalia vipi kaka? Mimi nasubiri tu hapo nje. Nitakupisha utaenjoy. Na mimi najua wewe ni lava lava una mademu wengi, wapenzi kibao. Kwa hiyo mimi siwezi kukubania kaka mambo yako kabisa yani.
Yaani kila demu wangu ambaye anakuja hapa, wewe unamwambia kwamba hiki chumba ni cha RJ, hivi na hivi nini kaenda kwa mademu zangu mimi wanakuwa wananichukuliaje?
Sasa ndivyo unavyotaka kaka.
Hivyo unajielewa wewe? Unasemaje? Oya, humu ndani ni kwangu. Chumba nalipia mimi, kila kitu ambacho kiko humu ndani ni cha kwangu. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi namwagika hapa sasa hivi, naondoka hapa sasa hivi, natoka. Nikirudi nisikukute hapa. Naongea mara mbili mara mbili, nikirudi nisikukute hapa na funguo zangu nakuachia hapa. Nikirudi funguo zangu nisikute kwa malume pale. Nadhani unaelewa vizuri. Naondoka hapa nisikukute, kwa herufi kubwa, nisikukute. Bwege. Mimi nadhani tumeelewana, sijaongea Kiingereza wala Kifaransa.
Wale wanaweza wanatokea nini hivi jamani?
Boni tena.
Yeah.
Niambie wewe bwana umemjua muda gani? Maana hata mwezi, hata wiki 3 sidhani kama zimefika. Leo unaniambia eti unamwaza Boni. Sasa jamani rafiki yangu.
Bora hata yenye kupo ni zaidi ya siku 3, wiki au mwezi unaozungumzia. Boni nimefahamiana naye muda mfupi sana. Alafu unajua nini? Kuna wanaume wengine kama vile wana magic hivi. Sijui ni kwa nini. Boni nilivyokutana naye kwa mara ya kwanza, nimeona kabisa ni mwanaume wa tofauti. Na hata nikisema niwafananishe na Rajay bado hawalingani chochote. Boni, mi naona kama atakuwa ni mwanaume ambaye anaweza kunihandle, kunitake kwa kila kitu. Tofauti na Rajay. Na sidhani kama anaweza ikatokea siku akasema labda anaweza kunicheat. Hata hizo fikra bado sijaziweka. Cha kwanza ana sura ya upole, ni mkarimu. Yaani nikisema ni mwanaume ambaye anaweza akasifiwa katika wanaume wote akawa namba moja. Kwa bora tu niwe na Boni, siwezi kuumiza moyo wangu.
Okay, sawa. Cha kukushauri mimi rafiki yangu, naomba umchunguze njia zake zote ujue, kwa sababu unaweza ukasema yeye anakupenda sijui na nini hivi na hivi, alajeni tu amekupenda. Huyo Boni nani? Ila samani, kuna kitu nataka nikuulize. Kwani Boni akakutongoza?
No, nipe. Lakini ni mtu ambaye nimeanza kumwaza sasa hivi. Unajua nini nipe? Mapenzi ni hisia na ni vitendo vya ukarimu. Na kama pasingekuwa na hisia ama vitendo vya ukarimu, sidhani kama kungekuwa na mapenzi. Mimi siwezi kuutesa moyo wangu ama kuitesa nafsi yangu kwa sababu ya Rajay. Na wakati naona kuna nafasi nyingine ambayo naweza kutuliza moyo wangu.
Sawa, kama umefikia huko kweli umechoka na mapenzi, umeamua sasa umtafute wa kwako. Mimi kama nilivyokuambia hapo awali, endelea kumchunguza wewe Boni wako kama mwanaume sahihi kwako. Kila kitu kitakaa sawa. Nenda hata namba za simu.
Usijali.
Basi sawa, tukajiandae.
Haya, twende, usije ukakasirika bure.
Usisahau hiyo simu yangu.
Toka je.
Wala je, bora nimekukuta hapa. Nahisi unatoka na sijajua unaelekea wapi.
Mimi nimetoka dukani kule kwenye duka la nguo. Na wewe sijakukuta kabisa. Na mimi nimekaa pale, baada ya muda alikuja Mama Amina, anaulizia mzigo wake. Sasa sijajua wewe ulielewana naye vipi. Kwa hiyo ndo maana nimekuja hapa. Mzigo wake vipi?
Ah, sorry mwanangu. Unajua toka nimehama mambo hayajakaa sawa kabisa yani. Kwa hiyo hapa nilikuwa niko natoka naelekea kufuata mzigo. Unaelewa? Lakini pia bado siko sawa kiufupi yani.
Haupo sawa kivipi?
Da, wewe acha tu mwanangu. Kwa ndo hivyo mwanangu.
Unajua ndugu yangu, nimeshakushauri sana kuhusu wanawake, lakini hutaki kunielewa. Kwa nini usiachane na hayo mambo?
Lakini wewe unajua mwanangu, mimi ndo mambo yangu yani. Lazima ujana wangu niutumie vyema yani. Si unaelewa? Siwezi kukaa kibwegebwege tu hivi.
Unajua mwanangu, unanifurahisha sana kuutumia ujana. Unajua Sada anakupenda, lakini kinachomuumiza kakufumania na mwanamke, na ndio maana kaondoka kwa hasira. Kwa hiyo hapo kuna mawili, awe anampenda huyo Boni au awe anakupenda wewe. Kwa hiyo hapo sijajua kwa mimi, anayejua ni yeye. Kwa hiyo mwanangu, hapo una mtihani mkubwa sana.
Mimi na uhakika kila kitu amefanya kwa hasira tu. Lakini sidhani kama anaweza kumpenda boya kama yule. Yaani boya yupo kwangu, mimi ndo namlea, mimi ndo namsaidia kwa kila kitu, afu aje ampende tu from nowhere. Hawezi kumpenda tu from nowhere kama hivyo mwanangu. Sema nini mwanangu? Mimi nakuahidi kitu kimoja. Sada akinisamehe, akasahau kabisa hili swala, mimi nakuhakikishia mwanangu, mimi natulia. Yaani umalaya wote mimi naacha.
Sawa, mimi nakuelewa sana, lakini sasa kwa mfano akarudi tena kwako, unatakiwa uache upumbavu wote, kwa sababu ukiendelea nayo mwanangu utakuja kuzinguana naye tena, afu hata kusamehe kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo iko tu mimi cha kukuelekeza mwanangu. Mimi naelekea hapa ofisini. Sasa sijui kama tunaweza tukaongozana wote hapa.
Sema mimi nimekuelewa na nimekusoma kinoma ndugu yangu. So mimi naelekea kufuata mzigo. Wewe tangulia ofisini. Then mimi nikitoka kufuata mzigo nakukuta huko.
Haya bwana, sema usije ukachelewa mwanangu, kwa sababu bosi dakika za mwisho anaweza akatuona si wazinguaji.
Ila noma, tulia mzee, huko kuna wazee wamepanga huko, kwa hiyo.
Sada, tuondoke sasa, unafanya nini?
Ndio, na unapenda sana kumind. Sijui hata kwa nini.
Wewe naye. Ah, kuliko niko kitambaa. Hii Sada tabia yako sijui utaacha lini. Yaani umevaa umependeza, tena umeweka kitambaa na juu. Kitambaa cha 2000 iko, wigi na 20,000 wapi na wapi na kitambaa cha 2000.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi hapa sijapendeza au?
Kupendeza umependeza, iko kitambaa kinahusiana nini na hilo wigi? Alafu unajua tunaenda sehemu mzuri.
Bwana, potezea kusana na kitambaa, mimi navaa. Mimi nishazoea, unanijua. Kila ukinikuta lazima tu nikute na kitambaa. Siwezi kutembea mimi na hii minywele hivi. Yaani hata hivi kidogo nimeiacha wazi.
Okay. Leo tu nakusamehe. Siku nyingine usirudie.
Sawa, nimekuelewa, twende basi.
Samahani sana bro. Jana nilikuwa club na nililewa sana. Kwa nilichelewa kurudi, ndio maana nimempeleka kulala.
Karibu. Unajua kuna muda natamani nishike fimbo nikuchape. Lakini kuna muda nashindwa. Kwa sababu wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Unaelewa baya, unaelewa na zuri. Eh? Hivi kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu kama hivi? Naelewa mdogo wangu kama unaupenda mziki. Naelewa vizuri sana. Lakini mziki utakupeleka wapi? Eh? Kumbuka mimi kakako ni mfanya biashara. Tofauti kabisa na vitu unavyofanya wewe. Baada utulize akili, uone tufanyaje vitu tufike malengo, wewe unaanza kwenda club. Unarudi baada ya chumbani kwa unakuja kulala sebuleni. Eh? Kuna muda mwenye fanya vitu kama umekuwa. Usikurupuke Karimu. Eh? Nisikize nikwambie.
Huo ujinga ujinga wako sitaki ujitokeze tena. Nakwambia tena. Sitaki ujitokeze tena. Utakuja kuona mimi mbaya. Kwa sababu kila siku ninavyoongea hivi unaona kwamba na brother anaongea ongea. Sipendi. Sipendi iwe hivyo. Sipendi ni yani nipaze sauti juu yako. Sipendi karibu.
Sawa bro, nimekuelewa. Haitojitokeza tena. Kwa sababu nilipitiwa tu. Kwa hiyo nakuahidi haitojirudia tena.
Leo unasema unaniahidi. Ulipitiwa tu. Lakini kesho ukifanya tena utamsingizia shetani. Ni shetani alinipitia. Karibu. Nakwambia tena. Sihitaji hichi kitu kijitokeze. Utakuja kuniona mimi mbaya. Haya, mimi natoka.
Umekunywa chai?